Unajua Watanzania wengi tuna maeneo yetu katika mikoa, wilaya, kata. Kwa hiyo huko nyumbani katika vijiji vyetu, vitongoji vyetu, kwa kweli tulikuwa tunatumia kuni. Tukitoka shule mnaenda mnaokota kuni, mnakimbizana, bibi anakwambia mkaokote kuni. Tena huko kwetu nakwambia milimani, unaenda unakimbia cha cha cha, unakuja na kuni nini. Na tumetumia kuni kiasi cha kutosha, lakini sasa hivi kwa kweli nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa ni muumini wa nishati mbadala, nishati safi.
Kabisa. Ndio.
Na amekuwa mara kwa mara akitukumbusha Watanzania tutumie nishati safi, nishati mbadala.
Safi.
Lakini si hiyo tu, sisi ambao kimsingi tumepewa dhamana ya kusimamia masuala ya maliasili na utalii.
Ndio.
Maliasili ni misitu.
Ndio.
Asilimia 48 ya eneo la Tanzania ni misitu.
Ndio.
Na Watanzania tunaendelea kuongezeka. Sasa hivi tuko takriban Watanzania milioni 61, tunaenda 62. Hii misitu tunahitaji. Kunapokuwa kuna misitu unapata uhakika wa mvua. Ukiwa na uhakika wa mvua, uhakika wa chakula. Tukikata sana miti kutumia kama kuni, kama mkaa, tunaweza tukawa jangwa.
Ndiyo.
Na wakati mwingine tunakata pasipo kupanda.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo maeneo badala ya kuwa na miti, ule ukijani unaondoka, inakuwa jangwa.
Inakuwa sio.
Kwa hiyo kunakuwa na changamoto. Kuna athari, lakini pia ule moshi kwa mapafu sio mzuri sana. Maana asubuhi watoto chai, uji, mchana ugali, kande na jioni.
Ndiyo.
Kwa unachukua hata mkaa au mabaki ya kuni unaweka kwenye kigai, kwa vile baridi unaweka labda chumbani, watoto wanalala. Ile sasa inayotoka carbon dioxide ni hatari.
Ilikuwa hatari sana.
Kwa hiyo unakuta mtoto labda asubuhi kaamka kamezimia, amelegea kwa sababu amevuta sio oxygen.
Ndio.
Amevuta carbon ambayo ni hatari.
Carbon dioxide.
Unaona? Kwa hiyo kama unavyosema hata kwenye mkaa au kwenye kuni nako kuna changamoto zake.
Kulikuwa na changamoto
Kwa hiyo kote lazima uhakikishe unachukua tahadhari za kutosha kabisa.
Salama.
Kwa hiyo wakati umefika sasa tuone namna gani ya kutumia nishati safi, nishati mbadala. Na uzuri sasa hivi kutokana na hii kampeni tunayo maduka sehemu mbalimbali, agent wapo.
Ndiyo. Ndio.
Kwa hiyo ni nishati ambayo inafikika kwa Watanzania. Sasa hivi tumeweka sera nzuri ambapo viwanda mbalimbali vinaweza kufunguliwa kwa ajili ya nishati safi.
Ndio. Pika kisasa na nishati safi na salama ya kupikia.
Na nishati safi.
Asante.
Asanteni sana.
Pika kisasa na nishati safi ya kupikia.